Watu wa Mungu, amelelewa, amefundwa, anaujua wokovu ni nini, anaujua wokovu kweli kweli ni nini, wokovu haswa ni nini, mpaka unamtamani kwa yale ambayo unaona machache. Asingelelewa usingeweza kutamani chochote. Akafundishe wengine, sijui ndipo aende kwenye huduma. Hivi Mbarikiwa asingelelewa angekuwa hivyo alivyo leo? Mbarikiwa asingekuwa na mafunzo hivi mpaka leo hii angekuwa na muonekano huo alio nao? Yaani ni kwamba amezuka tu from nowhere, yupo tu akajikuta tu kwamba yuko hivyo alivyo, kwamba amefundishwa tu na Roho Mtakatifu na ndoto mpaka akatokea kuwa hivyo alivyo. Hivi kuna mtu ambaye hajakaa chini ya mtu anaweza kaishika imani kwa staili aliyoishika yeye? Watu wa Mungu, Mbarikiwa amefunzwa, kakaa na kujifunza miaka 7 chini ya mtu, miaka 7, sio siku 3, sio miezi 6 kama wengine wanavyoenda chuo miezi 6, sio miaka 2. Kakaa chini ya mtu miaka 7, miaka ya kutosha, yuko chini ya mtu. Wasema Mbarikiwa hajajifunza. Mtu wa Mungu, unavyomwona Mbarikiwa ndivyo babake wa kiroho unavyomsikia Mbarikiwa. Ukimsikia babake wa kiroho, nitakuwekea sauti yake hapo mbele. Unavyomsikia babake wa kiroho huwezi kutofautisha kwamba ni nani anayeongea. Amekopi kila kitu kwa mtu. Sio kama labda amefundishwa na Roho Mtakatifu vile anavyotembea, anavyokuwa anaongea, hapana. Misimamo alionayo, hapana. Mtu wa Mungu, Mbarikiwa angekuwa hajafundishwa na mtu kwa kipindi hiki, hiyo imani angekuwa ameiacha, asingeweza kuwa na msimamo alionao. Amejifunza kwa baba yake, amekopi ujasiri alionao baba yake. Baba yake wa kiroho ambaye ni babu yetu sisi anaitwa Ramsi Ngwejera. Ukiangalia watu wanashangaa kwamba Mbarikiwa amefiwa na mtoto lakini ana ujasiri wa kuongea vile. Kwanza alikuwa na ujasiri, baba yake alikuwepo pembeni yake pia. Kwa hiyo nadhani alikuwa akimtazama tu, anakumbuka baba yake kuna wakati alifiwa na mke wake. Watu walikuwa wanategemea kwamba tutaona akizimia. Huyo ni baba yake wa kiroho, amefiwa na mke wake. Wakawa wanategemea kwamba tutaona akizimia. Lakini wakampa maiki aseme neno la mwisho, mme wa marehemu. Basi alikiwasha pale, aliwasha moto na uliwaka kweli kweli, mpaka watu wakasahau kama palikuwa na msiba. Na ndivyo ilivyotokea, na tumelishuhudia hilo hata sisi. Babu yetu alipokuja kwenye huu msiba, tukategemea kwamba basi yeye ndo ataonyesha huzuni ya kumsikitikia mtoto wake ili tulie zaidi. Lakini tukakutana na maneno yanasema kwamba msimshangae, msimshangae mwanangu, ndivyo alivyo, kama nilivyo mimi ndivyo alivyo. Nyie ndo mnamshangaa, mimi simshangai. Tukashangaa maneno aliyoongea mpaka huzuni ikaondoka kwenye mioyo yetu. Unaambiwa hajaanzia kwenye msiba wa mtoto wake. Angeongea kwa maneno tu, hata Mbarikiwa mwenyewe singeweza kumuelewa. Lakini tunaona baba yetu Mbarikiwa ilikuwa rahisi kumuelewa babu yetu Ramsi, kwa sababu naye akawa anavuta picha kwenye msiba wa mke wake alikuwaje. Alikuwaje? Kwa sababu mwanajeshi siku zote akifiwa hawezi kusema nitulie kwa sababu nimefiwa. Nitulie. Ukitulia na wewe mwenyewe utakufa. Hawezi kutulia aseme kwamba anyamaze. Ni kweli mdogo wetu Wokovu ameenda, yeye ameondoka, lakini kuna watu ambao wanamhitaji Mungu kwa wakati huo. Kuna watu ambao wanahitaji huduma kwa Mbarikiwa kwa wakati huo. Mungu ni Mungu ambaye hanaga sababu. Mungu ni Mungu ambaye hanaga kwamba mimi nimefiwa Mungu, kwa hiyo nitakaa msibani kwa mwezi nikimuomboleza mtoto wangu au wengine sijui. Watu wa Mungu, mimi nasema ashukuriwe Mungu aliyemfunga baba yetu. Kama Mbarikiwa angeonyesha kuchanganyikiwa, kama Mbarikiwa angetuonyesha wazi kuvurugika, sisi wa huku chini tungekuwa na hali gani?
Sisi wa huku chini tungezimia, na sio kuzimia tu, kuna watu ambao tungepoteza maisha kwenye ule msiba. Kuna watu ambao tusingekuwa hai mpaka leo. Ndio kingekuwa kinazungumziwa nini? Ni kwamba watu waliumia sana mpaka wakafa. Ndio ingekuwa furaha ya watu kwamba watu waliumia sana mpaka wakafa. Lakini alikuwa na lengo la kuponya watu wengi sana. Lakini hakuyafanya yote hayo kwa sababu tu ameongozwa na ndoto au ameongozwa na Roho Mtakatifu. Ni mtu aliyelelewa. Na nikwambie kitu, mtu wa Mungu, mtu asiye na mafunzo hawezi, mtu asiyelelewa hawezi kulea watu wakawa kama tulivyo hivi. Mtu ambaye hajalelewa hawezi kulea watu kama aliyowalea Mbarikiwa. Hawezi, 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 hawezi kulea watu na wakawa na muonekano kama tulionao. Hawezi akalea watu ambao wakafanana na yeye kama vile anavyofanana. Leo hii unakuta wengi wakisikia tunavyoongea wanakuambia wa kike wanafanana na mama yao Salome, wa kiume wanafanana na Mbarikiwa. Mtu wa Mungu, kila mtoto anakuwa anafanana na baba yake. Kila mtoto anakuwa ana ukoo wake, anafanana na ukoo wake alikotokea na chimbuko la wazazi wake. Ukimsikia Mbarikiwa, ukisikia toni anazoongea Mbarikiwa, ukimsikia baba yake aliyemlea, basi unakuta kwanza huwezi kutofautisha. Hata nikikuwekea hapo mbele sauti hautaweza kutofautisha. Unaweza kusema ni Mbarikiwa yule yule anayeongea. Mbarikiwa amelelewa chini ya mtu. Mbarikiwa hata vitabu anavyosoma amekopi kwa baba yake. Alichofundishwa na baba yake ndicho anachotufundishaga sisi. Unaambiwa hata kitabu alichoandika cha Uzima wa Milele leo hii na alichoandika baba yake, ukisoma aliyoandika Mbarikiwa na ukienda kusoma cha baba yake, basi utayakuta yote mule. Vitabu alivyokuwa anasoma baba yake wa kiroho Mbarikiwa ndivyo ambavyo amekuja kutufundisha sisi. Ndio maana unakutaga anakuwa na ujasiri na wa kutuambia kwamba nifuateni mimi, igeni imani yangu kama mimi nilivyoiga kwa baba yangu Ramsey. Mara nyingi unakuta akiongea unashangaa kwamba anakuambia Ramsey aliwahi kuongea namna hii, Ramsey alinifundisha hiki kitu. Lakini hasemi kwamba Roho Mtakatifu, na hafichi mtu aliyemfundisha, hamfichi, uwaga anamtamka mara kwa mara. Ujasiri alionao, hata tulipopata ajali babu yetu alivyojitokeza mtandaoni kumpa pole, pale utaona comment alivyompatia pole na akamwekea kitabu kifungu cha Biblia ambacho kikamtia moyo Mbarikiwa, na Mbarikiwa akasema wewe ndiye sababu ya ujasiri huu nilionao. Akaongea pale bila hila, bila hiana, akaongea pale kwamba wewe ndo sababu ya hivi nilivyo leo, wewe ndo sababu. Lakini shanga mtu, unajua watu wa Mungu, mdomo ni mali yako wa kuongea chochote kile, lakini kuongea habari ambazo unakuwa hauna uhakika nazo, hauna uhakika nazo, sio dhambi kumnyosha Mbarikiwa, kumkemea Mbarikiwa, kumpanga Mbarikiwa. Mimi nasema kwamba mpange kwa yale ambayo unakuwa unajua kabisa kwamba una uhakika nayo. Unakuwa unajua kwamba ili naloongea umelithibitisha. Leo unakuta kuna mtu anakuambia kwamba Mbarikiwa hashauriki. Hivi umewahi kufunga safari? Umewahi kufunga safari na kuja kwa Mbarikiwa na ukamshauri kitu ambacho unataka kumshauri akakataa kukusikiliza? Haya, uko mbali zaidi. Je, umewahi toa klipu kwanza kwamba Mbarikiwa kama vile anavyokuonya mtandaoni, umewahi toa clip kwamba Mbarikiwa na kuonya kwa jambo 1 2 3, kwa hili hautafika mbali, na ukasikia yeye amekushauri amekusikilizaje? Watu wa Mungu, kuongea kitu ambacho, kuongea habari ambazo hauna uhakika nazo ni uuaji. Ni uuaji. Wewe unashika tu bendera. Wamesema hana hekima, basi na wewe unashika bendera tu unaenda nayo. Na tusivyojua kwamba hekima ni nini. Watu tunajuaga tu kwamba hekima ni kunyamaza, yani hekima ni ule upole. Tulikuwa na wachungaji ambao walikuwa na hizo hekima ambazo mnasema kwamba ni ukimya, ni ukimya, lakini watu wa Mungu hazikuweza kutusaidia wengine. Lakini ule ukali wa Mbarikiwa, ule ukali ambao nyewe ndo mnaona ukali, ndio ulioweza kutusaidia. Asingekuwa na msimamo, asingeweza kulelewa yeye, asingeweza kulelewa, asingeweza kutulea sisi. Tusingekuwa na sura hii, tusingekuwa na ujasiri huu mnaotuona nao. Mara zote mtu ambaye hajalelewa hawezi kulea.
Na hawezi kuwa na mbegu ambayo atapanda kwa mtu ikawa ni imara. Hawezi, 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 hawezi akawa na mbegu ambayo ikawa ni imara. Watu wa Mungu, tupo hapa. Kuna watu tuko hapa tunaposema kwamba lije lolote haturudi nyuma, tutasimama na baba yetu. Kuna watu wataongea kwa vinywa, lakini kuna watu ni tumemaanisha tunachoongea. Tumemaanisha ni tumemaanisha kweli. Mtu wa Mungu, mtu asiyelelewa hawezi akazaa watu kama sisi. Hawezi, hawezi. Na asingekuwa na ujasiri ule alionao, angeuacha, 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 angeuacha. Lakini kwa kule kulelewa, na ukimwangalia baba yake ukimsikia, ni chuma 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 kweli, chuma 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 kweli, mpaka unasema baba, kwa kweli hapana, unastahili kuwa ulivyo na unastahili kuzaa makamanda. Ujasiri ulionao kumbe kweli kabisa umetokana na hivi. Wanasema kwamba Mbarikiwa ungenyamaza tu ili Mungu akutetee, mngenyamaza katika kipindi hiki. Mtu wa Mungu, Mungu hamtetei mtu ambaye amenyamaza. Mungu hamsaidii mtu ambaye hawajibiki. Mungu hawezi kukusaidia kama wewe hauwajibiki. Mungu hawezi kukusaidia kama wewe umetulia tu. Hizo ni imani ambazo tulikuwa nazo zamani, kwamba ni sisi tunaomba, tukiomba unafanya maombi, unaomba, unafunga, unaomba, alafu unatulia. Unasema nikiomba na kushukuru, nikiomba na kuamini, amen. Unaamini Mungu ataenda kufanya. Wakati Mungu amekuachia wewe ufanye, na sisi tunamtuma Mungu, sisi kazi yetu ni kuomba na kuamini, lakini tulikuwa tumepigika sana. Tulikuwa tumechoka sana, tulikuwa tumechoka sana. Mungu anamsaidia mtu ambaye anawajibika na yeye ndo anatokeza mbele. Mungu anamsaidia mtu ambaye anaonyesha jitihada, hata kama anaona Mungu kwa wakati huu hayuko pamoja na mimi. Mungu kwa wakati huu naona ni kama vile hayupo. Lakini yule mtu anaendelea tu kupambana, anaendelea tu kufanya vitu, kama ni kuongea anaendelea kuongea, hata kama anaona Mungu hayuko mbele. Ndipo Mungu naye anajitokeza mbele kwenda kumpigania. Mungu hajawahi msaidia mtu ambaye ametulia tu. Hajawahi msaidia mtu ambaye amekaa tu, yeye kazi yake ni kuomba na kuamini na kukaa, anasubiria Mungu amtetee. Mungu hajawahi pigania. Mungu hajawahi jitokeza kwa huyo mtu. Tunaangalia hapa, tuangalie katika kitabu cha Kutoka 17 na mstari wa 9, kuanzia mstari wa 9 anasema kwamba Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Tuchagulie watu ukatoke upigane. Hamwachii Mungu. Anasema tuchagulie watu watakaotoka wakapigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Mungu amsaidii mtu ambaye hawajibiki. Mungu amsaidii. Kwa nini Musa asingetulia? Na tena hakuacha kwamba kina Yoshua waende kupigana wao wenyewe. Hakuacha akina Yoshua wakapigane wenyewe. Na yeye mwenyewe alipanda na fimbo yake, akainua mkono wake. Akiinua mkono, kulikuwa na kuchoka pale, kulikuwa na kuchoka. Kulikuwa na kuchoka anapoinua mkono. Lakini alikuwa akiinua anachoka, akisema ushushe. Lakini wakajitokeza watu ambao waliutegemeza mkono wake, waliutegemeza mkono wake ili waweze kushinda vita. Kwa nini asingekuwa anamwachia Mungu? Na alipoinua mkono wake walishinda kule akina Yoshua walipokuwa wakipigana, walishinda. Kwa nini wasingemwachia Mungu kwamba akapigane Mungu mwenyewe? Kwa nini asingesema kwamba wakapigane malaika wenyewe? Mungu alikuwa anatokeza kwa watu ambao walikuwa wanapigana. Na ukiangalia hapo kuna wakati malaika walikuwa wanaenda kupigana, walikuwa wanaenda kupigana pamoja na kina Yoshua, lakini wakati na wenyewe wako vitani. Mungu amsaidii mtu aliyetulia, hamsaidii mtu aliye yeye ametulia tu, anaomba na kuamini, anaomba. Watu wa Mungu, Mbarikiwa amelelewa. Amelelewa.
Amelelewa. Siku zote waga anatufundisha kwamba shetani akiongea na wewe ongea. Ukinyamaza sauti za shetani zitakuwa nyingi kichwani mwako na zitakufanya kabisa uone kama Mungu hayupo na utamwacha Mungu. Akiongea shetani na wewe ongea sana. Na ndio maana hata tukikuta tu mtu umetumwa tu kwa msaada wa shetani, wewe unaongea tu yasiyoeleweka, hakuna unachokijua. Inakuwaje kama tungekuwa tunanyamaza? Mbarikiwa hajalelewa. Na watu wanajua ndio hajalelewa. Mbarikiwa hana hekima. Hata wajui hekima ni nini. Hivi kwa mfano pale Sulemani, watu wanasemaga Mungu nataka niwe na hekima kama Sulemani. Hivi kwa mfano Sulemani pale alipokuwa amechukua yule mtoto amenyosha upanga, anataka kwenda kumkata katikati agawanye vipande. Biblia haijasema kwamba Sulemani alikuwa anatania. Haijasema kwamba Sulemani alikuwa anatania pale. Haijasema Sulemani alikuwa anatania. Alipokuwa anachukua ule upanga na kwamba anataka agawanye. Hivi ile ndio hekima ya Mungu, ndio hekima ya Mungu ile. Ndio hekima ya Mungu ile. Lakini watu wanasema tunataka kuwa na watu walishangaa ile hekima, walishangaa. Walishangaa. Lakini sisi tunasema hekima ni kunyamaza kimya. Vipi Sulemani angenyamaza kimya sasa? Anyamaze kimya, awachie wale watu ndo waamue wenyewe. Wangeuana, wangechomana visu. Lakini watu wanashangaa na kuibukia, hana hekima, hana hekima, hajalelewa. Mtu wa Mungu Mbarikiwa amelelewa. Ana malezi ambayo wewe haujawahi yapitia. Ana malezi. Ndio maana unamuona yuko vile alivyo. Ndio maana unamuona ana ujasiri alionao. Asingekuwa amelelewa, asingeweza kutulea sisi. Asingeweza kututengeneza kwa picha hii tulionayo. Hata mnaosema kwamba Mbarikiwa hapokei kila ushauri. Ni kweli hapokei kila ushauri. Mbarikiwa hashauriki. Uone, jiangalia, unaenda kumshauri nini? Mbarikiwa ni mtu ambaye anajifunza kwa watu. Kuna vitu Mbarikiwa, kwa mfano leo hii Mbarikiwa anaishi hapa maeneo ya kanisani, huwa anaongea kabisa kwamba hili ni jambo ambalo nililinoti kwa Kakobe, anakuwa anaongea. Mbarikiwa hachukui kila ushauri tu kwa watu walioshindwa. Yaani wewe mwenyewe wa ushauri unaompatia Mbarikiwa, wewe mwenyewe haujakutolea matokeo. Wewe mwenyewe yamekushinda, ila unataka ukamshauri yeye. Ndio huo ushauri ambao haukubali. Unasema Mbarikiwa hasikilizi ndoto. Sio kwamba hasikilizi ndoto, ila ni hiyo ndoto. Kwa mfano mtu anakuambia nimeota ndoto, nimeota ndoto. Mbarikiwa uko level za juu sana. Anachotaka yeye ni umwambie umeota ndoto, yuko level za juu sana. Ni kweli. Lakini afanye nini mpaka afike kwenye hiyo level ya juu? We mpe njia itakayomfanya achomozee pale. Sio kama haamini ndoto. Ye mwenyewe anaota, kwa sababu ndoto anaota yoyote. Mbona mara nyingi ameongea mtandaoni kwamba nimeota ndoto, nimeota ndoto. Ila hiyo ndoto yako inamwagiza nini? Na hizo ndoto hata wewe mwenyewe unayempelekea hizo ndoto zimekufanya nini? Zimekufanya uweje? Unaenda kumshauri wewe mwenyewe, huo ushauri umekuvusha wapi? Umekusaidia nini? Ili na yeye mwenyewe aufuate hawezi kusaidika. Mbona kina Gwajima wanamshauri? Wanamshauri sana. Wanamshauri sana. Wapo watu ambao wanamshauri. Ndo kama vile alivyoongea mwenyewe, ni sawa sawa na wewe chinga wa kawaida tu kabisa. Unataka uende ukamshauri Mo Dewji kwamba nikushauri njia za kufanya biashara. Nikushauri hizo njia wewe mwenyewe zimekupandisha vipi? Zimekufikisha wapi? Je, zina hatua zaidi ya ile alionayo? Au ni za kumvutia chini aje kwenye uchinga huko ambako na wewe uko? Watu wa Mungu, Mbarikiwa amelelewa, ndio maana anatulea. Tuko hivi tulivyo. Tuko hivi tulivyo. Hatujazuka tu, hatukuzaliwa hivi. Hatukuzaliwa hivi. Hatukuzaliwa hivi. Na hata yeye unavyomuona hakuzaliwa vile, hakuzaliwa na ujasiri ule. Angekuwa hajalelewa, asingelea. Mtoto wa simba ni simba, hafanani na paka, hafanani na mbwa, na halelewi na mbwa. Amen. Huyu ndo baba yake Mbarikiwa wa kiroho, Ramsey. Hebu msikilize.
Unakwenda kitandani, unavuta shuka pap. Wakija umeshoda.